Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Siku ya jana tumeshuhudia kolabo safi kabisa na murwa ya kufungia mwaka huu 2020 ikitoka. Vanny Boy Rayvanny alirusha bomu siku ya jana. Sijui kuna watu wamepona au ndo hivyo tena. Mzigo unaitwa Number One featuring Zuhura Othman au Zuchu. Wasanii hao wote wanatokea record label ya Wasafi. Ngoma ni kali kupita maelezo, ni kolabo bora kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo ya mwaka huu 2020. Ni ngoma ya kufungia mwaka, ngoma fulani vya kimapenzi, ngoma fulani ya kimahaba. Nadhani kwa wale watu ambao wako ndani ya mahusiano wataipenda sana hii ngoma na kuitumia baadhi ya mistari ambayo imetumika kwenye hiyo ngoma kuwafariji na kuwaambia na kuelezea hisia zao kwa wapenzi wao ambao wao wanawapenda. Producer wa hii ngoma ni Zesti, lakini mtu ambaye amefanya ile mastering pamoja na mixing ni Liza Classic, au wengine wanamuita Liza Ghost Henda, na mikono ya maajabu jamaa. Waga ni mkali wa kufanya mastering pamoja na mixing hapa nchini Tanzania. Ngoma akifanya Stukizi atapelekewa yeye, anafanya mixing pamoja na mastering. Nimekwambia kwamba ni ngoma fulani hivi ya kimahaba, na kuna baadhi ya watu baada ya kuisikiliza wakasema kwamba mbona ni kama teamo teamo fulani hivi. Hii ngoma ni aina moja ya muziki inayoitwa kizomba. Ni kama teamo pia. Teamo ni kizomba music, as well as hii pia ni kizomba. So ni aina moja ya muziki, that's why unaona kuna ufanano fulani hivi, lakini sio kwamba Rayvanny kaisample ngoma ya Teamo alafu kafanya hii Number One. So ufanano ni kutokana na aina hiyo ya muziki inayoitwa kizomba music. Hii ni aina ya muziki ambayo imetokea nchi za watu huko, imetokea Angola, na maana ya kizomba kwa lugha ya Kimbundu inamaanisha party, yani Kiingereza inamaanisha party. Hii ni kwa lugha ya Kimbundu inaongelewa na Wambundu wa huko nchini Angola. So ndo amekuja na ile neno linaloitwa kizomba ambalo linamaanisha party, na kizomba music ndo hii aina ambayo Rayvanny ameimba ndani ya ngoma ya Number One. Kizomba music huwa ni kama zuku fulani hivi ambayo iko very romantic. Hata dance yake iko more than romantic. Yani watu wakiwa wanacheza unaweza kujifeel kama wewe pia upo katikati yao unacheza. Ndio zile moves ambazo tulizishuhudia kwenye Teamo ya Vanny Boy Rayvanny na ngoma nyingine kadha wa kadha za Kizomba. So video ya ngoma hii itakuwa ni ya kimahaba fulani hivi kutokana na aina hii ya muziki ambayo Rayvanny ameimba. Kuna mistari kuntu sana humo ndani, mfano Rayvanny ndiye anayeanza anakuambia pale mwanzoni kwamba macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema na kupenda, mwambie umepona alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekwenda, we ni zawadi nilopewa, nipepese wapi wakati mimi ni kipofu kwako. So kuna maneno fulani ambayo ukimwambia mpenzi wako, mchumba wako, mpendwa wako, nadhani penzi lenu linaweza kuanza upya kabisa na mkazidi kupendana na mambo mengine yakaendelea. Kuna mahali anakuambia kwamba penzi limetaradadi na pepewa, harufu ya marashirashi ni kitachitachi shingoni, uvae baibui kanga viatu vya kuchuchumia kangaroo. Anakwambia tena kisima tuikanga we ubani fukizia pambe tu, ukizungushia shanga inashuka inapanda chini juu, nishatafuna karanga, sasa chumba ndiyo kiwanda watoto tu. Nadhani umenielewa na umemuelewa Rayvanny vitu gani amevimba hapo. Alafu Zuchu ndo anakuja kumalizia mchezo. Mwanzoni anakuambia kwamba hausukumi damu moyo, unasukuma upendo wangu, niko mahabani mambo sawa, penzi nalimumunya kibogoyo, nimepata saizi yangu, yani nalioga sio kunawa, filimbi nitapuliza kuita ndege waje, raha zimefululiza kwako nitatokaje jamani, hadi bububu umepitiliza, tuko kwa bibi paje, taratibu unanimaliza baba. Ni maneno ya Zuchu ambayo alikuwa anamwambia Rayvanny ndani ya hiyo ngoma ya Number One. Tulivuruge gharama timeme za kunengua kwa nkwaru, nikiandae kitanda shuka za maua ya maru, kisha tugonge na vyanda mambo ya kujizimua na varu, nifunge upande kanga babu Juma we kwarua kwa kwaru. Naweza kuona ni maneno ambayo Zuchu ameyaimba ndani ya ngoma ya Number One. Zuchu ni miongoni mwa wasanii wa kike hapa East Africa wachache sana ambao wana uwezo wa kuandika ngoma zao wenyewe. Nandy huwa always ngoma zake anaandikiwa na sio kitu kibaya, ni kitu kizuri pia. End of the day inatakiwa tufanye muziki tu. Lakini Zuchu amejaliwa kitu hicho, anaweza kuandika pia ngoma zake na mistari ndo kama hivyo unavyoiona imeshiba kweli kweli. Usije ukahisi ni Ya mchezo mchezo. Kuna baadhi ya watu wameniambia Middle Simba bana, inabidi kidogo tuambie video hii ngoma itakuwaje kuwaje. Video hii ngoma bila shaka ataifanya kama sio Eris Mzava kutoka Extra Focus ya Vanny Boy Rayvanny, basi atakuwa ni Director Ken kutoka Zoom Extra ndo ataifanya hii video kati ya hao madirector wawili, cause ndo madirector ambao Rayvanny wanawatumia sana, na kwa sababu ngoma ni ngoma fulani vya kimahaba mahaba, basi tegemea kuona sini za kimahaba mahaba kati ya Vanny Boy Rayvanny pamoja na Zuchu. Na kwa maoni ya watu wengi wanadai kwamba wawili hao wanaendana kupita maelezo. Kuna video moja ameiposti Zuchu leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwaonyesha walikuwa wakipiga picha na kuweka emoji ya kufumba macho kama anaona aibu hivi, alafu akamtag Rayvanny. Kuna comment moja ya Romy Jons RJ the DJ, huyu ni DJ official kabisa wa Diamond Platnumz, akaja na kusema kwamba you guys are looking good together, kwamba nyie watu mnaonekana vizuri sana mkiwa pamoja, yani wana match, wanaendana. Kuna baadhi ya couple waga haziendani unajua, lakini waga wanajiforce tu kuwa kwenye mahusiano, lakini wawili hawa according to maoni ya RJ the DJ Romy Jons anadai kwamba wanaendana na wanapendezeana kuwa couple. Na sio Romy Jons tu mwenyewe, naona comments za watu wengi sana wanadai kwamba wawili hawa wanaendana. So tegemea kuona hizi scene kwenye hiyo video ya Rayvanny akiwa na Zuchu kwenye hiyo ngoma ya Number One. Ni moja kati ya ngoma yangu pendwa right now kwenye wakati huu wa makopakopa, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa mwaka huu 2020. So unaweza kuitumia kumwambia mpenzi wako au kuelezea hisia zako kwa mpenzi wako, umwambie namna ambavyo unampenda na vitu vingine kama hivyo. Video ya ngoma hii tegemea kuiona ikiwa kwenye mfumo huo wa kimahaba mahaba, wa kimapenzi mapenzi. Na kwa wale ambao mlikuwa mnahisi huenda Rayvanny karudia ile Teamo, basi inabidi mjue kwamba ameimba aina ya muziki kama alivyofanya kwenye Teamo, ni Kizomba Music. Nategemea kuona Kizomba Dance kwenye ngoma, nategemea kuona pia scene fulani hivi za kimahaba mahaba, Rayvanny pamoja na Zuchu wakishikana shikana, wakicheza kwenye maua maua, vitanda vitanda, mito mito, kutupiana na vitu vingine kama hivyo. Diamond Platnumz anakuambia hii ndio ngoma ambayo imemfanya au imeifanya asubuhi yake ianze vizuri kabisa. Alikuwa akisikiliza wakati hajaamka, yuko kitandani anapitia pitia simu yake na vitu vingine kama hivyo. I don't know alikuwa na nani, anajua mwenyewe. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba alianza kwa kuweka hashtag number one by Rayvanny featuring Zuchu, starts my Saturday morning the bed. Akasema kwamba Dodoma, na kukumbusha tu kuwa leo Zuchu anafanya show pale Cape Town Dodoma, so akampigia pande pia Zuchu, lakini amedai kwamba hiyo ndio ngoma ambayo imeifanya asubuhi yake iwe bora, iwe nzuri, iwe asubuhi fulani hivi amazing. Na kumbuka tu pale mjengoni right now hayuko mwenyewe, yupo na familia pale. So anadai kwamba hiyo ngoma bana imeifanya asubuhi yake ya leo siku ya Jumamosi iwe vizuri kabisa wakati akiwa kitandani. Hii sio ngoma ya kwanza ya Rayvanny kufanya ya kimahaba mahaba kama hii. Ameshafanya ngoma kadha wa kadha za kimahaba mahaba tangu huko nyuma mpaka leo hii, na ni ngoma ambazo huwa zinapendwa sana kusikilizwa na watu, hasa hasa wakiwa kwenye momenti fulani hivi za utulivu, mazingira fulani ya utulivu, sio club, sio kwenye fujo, barini fulani hivi wakiwa na wapenzi wao au wapendwa wao ambao wao wanawapenda. Nadhani wakati sahihi wa kusoma maoni yako na kusikia comment yako. Wewe unaionaje hiyo ngoma ya Number One kutoka kwa Rayvanny pamoja na Zuchu? Imekukosha moyo wako au basi chenga chenga? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.